Nafikiria kufanya ibada ya shukrani kwa Mungu kwamba asante kwa haya yote, asante kwa haya yote, lakini kuwatangazia yeyote hata anayetubu, yani yule ambaye anajutia ubaya wote aliofanya na kwa kusudi la kutokuufanya tena. Na kusudia kuweka hiyo ibada ambayo kama nilivyosema itajumuisha jamii mbalimbali. Ni kwamba hapo watafunguliwa mlango upande wa familia yangu, watafunguliwa mlango wa kuja hapo. Serikali na kina Kantimbo watafunguliwa mlango, kwa sababu the end of the day maisha yatatakiwa kuendelea. The end of the day, hata Sauli aliyekuwa muuaji aligeuka kuwa mhubiri, na waliokuwa wameumizwa kwa namna yoyote na Sauli hawakumfanya chochote. Mwisho wa siku walilazimika kumkubali tu. Walilazimika kumkubali tu kwamba hata kama kaua watu wetu wengi, lakini Mungu ndo kamgeuza, kamfanya kuwa mwema. Yaani sisi hatuna cha kufanya. Hatuna cha kufanya. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye kusudi la kutubu, yani kuacha kufanya ubaya wa aina hiyo hata kwa watu wengine, hata kwa wakati mwingine, atafunguliwa mlango. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nataka niyafanyie kazi. Mahali fulani nitawajulisha baadhi ya mambo kwa hatua yoyote yatakavyokuwa. Baada ya hapo nitatoa nafasi ya wazi kabisa kwa serikali, hata kwa Said Hussein Massoro, kwa kutaja jina lake, kwa wa CCM kwa kutaja majina yao, kwa rais, na kwamba yoyote ambaye moyo wako namwambia anajutia, anatubu alilonifanyia kwa njia yoyote, kwa wakati wote, ila kutubu kwa kusudi la kuto kuendelea kufanya, kwa dhamira ya kuto kuendelea kufanya, basi ukitaka njoo. Najua hawezi kuitikia wote, inategemea na wakati na mazingira, kwa sababu bado Mungu yuko kazini. Naposema na seti mambo hayo, kuna utisho wa Mungu unaendelea kutembea kwenye mioyo, kwenye miili ya watu. Kuna adhabu za Mungu zinaendelea kutembea kwenye mioyo na miili ya watu. Na wako wanaojua kwamba baadhi ya laana inayoendelea juu yao ni laana inayotokana na maumivu niliyo nayo. Wako wanaojua kwamba ni mimi tu ninayetakiwa kutamka rehema na msamaha juu yao, ila mimi sisamei anayetaka nitamke niseme nimekusamehe. Mimi nasamehe anayekuwa amekusudia kuacha kufanya ubaya. Mimi toba ni ile aliyotubu Zakayo. Mimi toba ni ile aliyotubu Zakayo, ambayo alisema kwamba kwa kweli ikiwa kuna mtu nimemnyang'anya chochote namrudishia mara 4, na vitakavyobaki na wagawia maskini. Hiyo ndio toba. Lazima ufike mahala, kama ni Kantimbo type, kama ni Massoro type, kama ni nani, kama ni mtu yoyote umewahi kushika kwa lolote, toba yako lazima ihusishe kwamba kama kuna watu wowote umewaumiza wako magerezani, ufikirie kuamua vizuri wale watu wasiendelee kuteseka kule. Kama kuna watu umewadhulumu chochote, fikiria kuuza chochote ulicho nacho uweze kukompensate kwa namna moja ama nyingine, uweze kuwafariji hata kama uwezi ukatoa chote. Toba ya kimungu ni ile inayokugharimu kugundua ulileta madhara kiasi gani, walau uyazibe kwa kiasi gani. Nje na hapo tutaendelea kusubiri Mungu mwamuzi, na mlipaji wa mwisho. Kwa hiyo mimi si mtu wa aina ya toba tu ya kwamba tu, jamani yameisha. Asante, nimekutamkia hili. Kipimo cha kwamba umetubu, usitende dhambi tena, usifanye ubaya huo tena, na ikiwezekana angalia uliowaumiza, ufanye jambo juu yao ili uonyeshe una regret, unajutia haya uliowahi kufanya. La sivyo bado unajiona uko sahihi. Twende tuendelee tu. Twende tuendelee tu. Mungu bado yuko kazini, atafanya jambo, ila inawezekana hii nafasi ninayokupa ikawa ndo ya mwisho, usiipate nyingine. Kwa sababu kiuhalisia hata kama sina huo ufunguo, lakini maisha ninayoishi, naishi maisha ya kutaka Mungu anikabidhi ufunguo wa kukufungia milele, na nikitaka kukufungulia nikufungulie milele. Ili ujue kama sina leo ufunguo wa kukufungia dhambi milele, ujue maisha ninayoishi naishi ili Mungu anikabidhi ufunguo wa kwamba nitakaye kufungia dhambi, mtume ataomba, nabii ataomba, utasafishiwa nyota, utapakwa mafuta, utaondolewa laana, utaondolewa mikosi, utaona laana iko pale pale, mikosi iko pale pale, hasira ya Mungu iko pale pale juu yako na familia yako. Kama sina ufunguo huo, wewe ujue maisha ninayoishi ni maisha ya kutaka Mungu, naomba unipe ufunguo huu, kwa sababu upo ufunguo, upo kwenye Biblia. Hatuna yote lakini tunaendelea. Soma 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 Yohana. Hatuna yote, hatuna yote. Yohana 20. Yohana 20 mstari wa 22 na 23, point 23. Hatuna yote lakini tunaendelea kukua, kuyaendea, na miongoni mwa tunayoendea ikiwemo na ufunguo huu. Ehe.
Yohana Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 21 anasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu.
Ndio. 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 No. Yohana 20 mstari wa 22.
Mstari wa 22 anasema, naye akisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Ndio. Hata kwa ajili ya nini? Ehe.
Wowote mtakaowaondolea dhambi
Wote mtakao waondolea dhambi wameondolewa,
wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi
na wote mtakao wafungia dhambi.
wamefungiwa.
Bwana asifiwe. Yaani ufunguo wa kumuondolea mtu dhambi sio ataondolewa na Yesu. Ufunguo wa kumuondolea mtu dhambi, ule ufunguo tunatakiwa tuwe nao. Unacheza kwenye ruksi hapa. Unatakiwa tuwe nao. Ndio maana Paulo aliwahi kumwambia Anania akasema, kwa kuwa umeongea uongo kumwambia Roho Mtakatifu, utaanguka na kufa. Nini? Ana ufunguo wa kumfungia mtu dhambi. Ana ufunguo wa kumfungia mtu dhambi. Akamwambia Safira, akasema, kama miguu ya walioenda kumzika mume wako hii hapa bado hata haijafutika, alikadhalika watakuchukua na wewe wakupeleke. Safira akaanguka hapo hapo. Nini? Paulo, Petro ana ufunguo wa kufungia mtu dhambi. Manake wewe kwa hiki ninachokifanya hapa hautakuja utubu milele kwa sababu ya kosa ulilofanya. Ule ufunguo ule nataka uelewe, katika yote tunayoyafanya ni tunautafuta ule ufunguo, ili ifike mara wakati fulani ukae penye uksi hapa, ukae penye uksi hapa. Kila unapotembea basi mtu yeyote ajue tu huyu anao ufunguo wa kufunga dhambi, anakufungia milele ama kukufungulia. Kwa maana ya kwamba mimi ikifika Mahala. Na ndio maana kuna wakati mwingine nasemaga baadhi ya watu, mimi nikifia hapa, nikafia hapa, mmelaaniwa na kulaanika milele, na hamtakuja muone nuru kwenye maisha yenu na familia yenu. Kwa sababu nimekwambia kama sina ufunguo ule, kama maisha yote ninayoishi nataka kuwa nao. Kwa sababu ni halali, ndio Roho Mtakatifu akija juu yetu. Hii ndio moja ya ishara kwamba yuko juu yetu. Huo ndio uwezo. Kama waliamini kwa neno lake, inabidi waamini kwa neno letu. Elia anasema kwa neno langu mvua haitanyesha. Kwa neno langu mvua haitanyesha. Kwa neno langu, sio la Mungu. Elia anasema hebu niombe lolote kabla sijaondolewa kwako. Sema nipe uwezo wako mara mbili, mara dufu. Sema umeomba. Ukimwona Yesu, si ukimwona Mungu. Ukiniona ninapoondoka umepata. Ule ni ufunguo ambao nataka uelewe. Kwa udhaifu wote, unyonge wote, udhaifu wote, unyonge wote, jua tunahangaikia ufunguo huo. Tunahangaikia ufunguo huo. Umekaa kwenye uksi. Umekaa kwenye uksi. Kila mmoja anajua jamaa kapaki gari mahali. Kila mmoja anajua. Hata kama tutaishia njiani, lakini nakwambia isi imeandikwa. Heshima tu hizo nazo isi zimetokana na Biblia. Anajua jamaa kapaki gari mahali. Kila mmoja anajua. Hata kama tutaishia njiani, lakini nakwambia isi imeandikwa. Heshima tu hizo nazo isi zimetokana na Biblia tu hizi. Hatujafika, lakini walao tunakaa hatua fulani ambako wengi wanaposoma Biblia wanasema kweli Biblia ni kitabu cha kweli, kwa sababu kimeweza kumfanya mtu, ona anavyofanana Mathayo 7, ona anavyofanana na Paulo pale, ona anavyofanana na Elia pale, ona anavyofanana na Ayubu pale, ona anavyofanana na Musa pale. Ni kwa sababu ni Biblia, tusingeweza. Na maisha hayo ni moja ya maisha bora miongoni mwa maisha ambayo mtu anasema kwa kweli haya ndio maisha tutakiwa tuishi. Kama tumepiga hatua hako kadogo, kwa nini tusiamini na ufunguo kama huu kuwa nao? Alafu mimi kwa sehemu kubwa mimi sionagi huko mbali sana. Sionagi huko mbali sana. Sioni huko mbali. Jina la Bwana libarikiwe.